Hii hapa ni Tanganyika TV, jina langu ni Erasto Mashauri na hizi ni miongoni mwa habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa Tanganyika TV. Mamia ya raia wa Kongo wanaotafuta hifadhi nchini Burundi wamesombwa na maji ya mto Ruzizi wakati wanapokimbia mapigano kati ya kundi la M23 na jeshi la serikali ya DRC. Jordan Bita ni mmoja wa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanakimbia mapigano kutafuta hifadhi na usalama katika nchi jirani ya Burundi. Bita sawa na wengine wanalazimika kuogelea umbali wa mita 300 katika mto Ruzizi ambao maji yake yanakwenda kwa kasi sana. Baada ya kufanikiwa kuvuka mto huo, mizigo ya wanaowasili nchini Burundi inakaguliwa na maafisa wa Burundi, na wale ambao hawana chochote ambacho kinaweza kuhatarisha usalama wanaruhusiwa kuingia na kupelekwa hadi kwa kambi ya wakimbizi. Amani Sebakungu pia ametoka eneo la Kamanyola ambalo kwa sasa linadhibitiwa na kundi la waasi wa M23. Pia yeye amelazimika kuvuta mto huu ili kuingia Burundi. Mimi sina cha kufanya, ni lazima nivuke mto huu ili niwaletee chakula familia yangu. Ninapokuwa ndani ya mto mimi huwa nimejitolea maisha yangu. Nikifanikiwa kuvuka sawa, nikilemewa na waita wenzangu wanisaidie, na ikiwa hali itakuwa mbaya basi ilikuwa siku yangu, alisema Sebakungu. Kwa waliofanikiwa, hatari za kuvuka mto huu zinawaandama hadi katika kambi za wakimbizi. Mama ambaye hataki kutajwa jina lake alimpoteza mtoto wake wa miezi 7 baada ya kuugua ugonjwa wa kichomi uliosababishwa na baridi ya maji ya mto Ruzizi. Nilipofika mto Ruzizi sikuwa na la kufanya. Niliogelea na mtoto wangu, lakini kwa bahati mbaya akanywa maji ya mto Ruzizi na pia maji yalikuwa baridi sana, hivyo akapata matatizo ya kupumua. Tulimpeleka katika hospitali ya kambi, lakini kwa bahati mbaya akafariki. Nasikia uchungu sana, alisema mama huyo. Magege Mwarui mwenye umri wa miaka 87 ambaye ana ulemavu wa kuona, naye aliogelea mto wakati alipokuwa akikimbia vita vya M23. Amesema hata kwa sasa hajui ni mara ngapi amevuka mto huo kwa sababu ameshuhudia misukosuko nchini DRC kwa miaka mingi. Licha ya kuvuka mto huu, raia wa Kongo wanakabiliwa na hatari chungu nzima, hasa wakati huu ambapo kundi la M23 linajaribu kuteka maeneo zaidi ya Kivu Kusini. Wakati juhudi za jamii ya kimataifa za kutafuta suluhisho la mzozo wa Kongo zikiendelea, ni matumaini ya Wakongomani kuwa amani itarejea ili nao waweze kurudi nyumbani na kuendelea na maisha yao ya kawaida. Uzalishaji wa vifaa vya umeme vinavyotumika katika vifaa kama simu, kompyuta mpakato na hata magari ya umeme huenda vikawa ghali zaidi hivi karibuni. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mzalishaji mkubwa zaidi wa cobalt duniani, mdau muhimu katika utengenezaji wa baadhi ya bidhaa za electronic, imesema itatekeleza marufuku ya miezi 4 ya kusafirisha bidhaa hiyo. Cobalt ni metali ngumu yenye kung'aa, rangi ya kijivu na fedha katika rangi ya kijivu na fedha ambayo hasa hupatikana katika uchimbaji wa nickel na shaba. Hutolewa kwenye madini kama cobaltite na heterogenite na huzalishwa kuwa cobalt sulfate au cobalt oxide kwa matumizi ya viwandani. Ni hitaji muhimu katika utengenezaji wa betri za lithium ion zinazoweza kuchajiwa ambazo hutumika katika simu za mkononi, kompyuta mpakato na magari ya umeme. Zaidi ya hayo, cobalt ni malighafi muhimu katika utendaji wa injini za ndege, zana za kukatia na vipandikizi vya kimatibabu kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuzuia joto na kutu. Inapatikana kwa wingi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inaongoza kwa usambazaji wa kimataifa kwa zaidi ya 70% ya uzalishaji. Nchi hiyo imesema uamuzi wake wa kusitisha usafirishaji imelenga kushughulikia ongezeko la usambazaji sokoni ambalo limefanya bei ya cobalt kushuka katika miaka ya hivi karibuni. Mnamo Aprili 2022, bei ya cobalt ilifikia kiwango cha juu cha dola 82,000 kwa tani ya metric ton, lakini kufikia Februari 2025 bei imeshuka hadi dola 21,000 kwa tani ya metric ton. Hatua ya DRC inatarajiwa kupandisha gharama zaidi. Kitendo chochote cha kuingilia usambazaji wa cobalt kina athari kubwa kwa sekta mbalimbali, hasa katika vifaa vya electronic.
Alisema Anita Mensa, mchambuzi wa bidhaa kutoka Global Trade Insights, ambaye aliliambia shirika la habari la BBC watengenezaji watatakiwa ama kuvumilia gharama hizo au kuzilipia. Tangazo hili tayari linatishia sekta zinazotegemea cobalt kwa kiasi kikubwa, hasa utengenezaji wa vifaa vya electronic na magari ya umeme EV. Cobalt ni kifaa muhimu katika betri za lithium ion ambazo zinachaji simu za mkononi, kompyuta mpakato, magari ya umeme na mifuko ya uhifadhi wa nishati mbadala. Kwa kuwa DRC inasambaza zaidi ya 70% katika soko la kimataifa, usumbufu huu unatarajiwa kuwagusa watumiaji na kuathiri bei za vifaa vya elektroniki na magari. Peter Zhang, meneja wa usambazaji katika kampuni kubwa ya vifaa vya elektroniki, alisema tayari tunaona wauzaji wakibadilisha bei. Ikiwa marufuku ya usafirishaji itaendelea zaidi ya miezi mitatu, watumiaji wanapaswa kutarajia ongezeko la bei au mabadiliko katika ubora wa betri. Kuahirishwa ghafla kwa usafirishaji tayari kumeibua ongezeko la bei katika soko la cobalt. Tuliona bei za cobalt zikifikia kikomo cha juu katika biashara siku moja tu. Bei huenda zikaendelea kubadilika, alisema David Okolov ambaye ni mfanyabiashara wa vyuma na mkazi wa London. Lakini Joshua Cauthen, mshiriki wa kampuni ya Sofala Partners, alisema hii huenda ikasababisha ongezeko la bei kwa muda mfupi, akitaja usumbufu wa awali wa usambazaji kama vile kufungwa kwa mgodi wa Mtanda na Glencore mwaka 2019. Ukubwa wa ongezeko la bei huenda ukadhibitiwa na ongezeko la sasa la usambazaji sokoni, alisema. Baadhi ya wahusika wa soko wamekuwa wakijiandaa kwa usumbufu wa kuhifadhi na kutafuta vyanzo vingine vya cobalt katika mataifa kama vile Australia na Indonesia. China inatarajiwa kuathirika zaidi kutokana na utegemezi wake mkubwa wa cobalt ya Kongo. Marekani, Japani, Korea Kusini, Taiwani na nchi za Ulaya zimejikita zaidi katika kutafuta njia mbadala za usambazaji na kufanya utafiti wa vifaa mbalimbali ili kupunguza utegemezi wa cobalt. Ikiwa marufuku hii itaendelea, watumiaji wanaweza kushuhudia bei za simu za mkononi na kompyuta mpakato zikiongezeka bei na kutafutwa kwa mbinu mbadala ya kukidhi mahitaji. Cauthen pia alisisitiza kuwa sababu za kisiasa zinaweza kuathiri muda na ufanisi wa marufuku huu. Mzozo wa kundi la M23 umeongeza kwa kiasi kikubwa hitaji la Kinshasa kuwa na washirika na marafiki, jambo ambalo linaweza kufanya serikali kuwa wazi kwa mazungumzo kuliko ilivyokuwa awali. Alipendekeza kuwa nchi kama China au Zambia huenda zikatumia shinikizo la kiuchumi au kidiplomasia kupata msamaha au mbinu mbadala za biashara. Mamlaka za DRC zimeweka mikakati madhubuti kuhakikisha kampuni za uchimbaji zinazingatia sitisho la usambazaji. Mashirika ya serikali ikiwa ni pamoja na DGDA pamoja na DGM yamepewa jukumu la kufuatilia na kudhibiti usafirishaji katika maeneo muhimu ya mipakani. Hatua hii ni ya kudhibiti usambazaji kwenye soko la kimataifa ambalo linakutana na ongezeko la uzalishaji, alisema Patrick Luabea, rais wa mamlaka ya udhibiti na usimamizi wa masoko ya madini ARCOMS. Hata hivyo, utekelezaji wa marufuku hiyo inaweza kuwa changamoto. Sehemu kubwa ya migodi ya cobalt iko Lualaba na Haut Katanga ambazo hazikumbwi na migogoro mikubwa, alisema Cauthen. Lakini majimbo hayo yanapakana na Zambia na Angola, yana umbali unakaribia zaidi ya kilomita 1000, mengi ikiwa maeneo ya mbali na yenye idadi ndogo ya watu. Aliongeza kuwa miundombinu ya usafiri iliyotengenezwa na Zambia yenye usimamizi dhaifu wa mipaka huenda ikafanya njia hiyo kuwa kivutio kwa ujangili wa cobalt. Ili kuhakikisha utekelezaji wa sheria, serikali inaimarisha usimamizi wa uchimbaji wa cobalt katika sekta za viwanda na za kiufundi. Zaidi ya uangalizi wa kisheria, msako huu unajumuisha hali bora ya kazi. Mamlaka zimepiga marufuku waziwazi kuajiri watoto, mazingira hatarishi ya kazi na uwepo wa watu dhaifu katika maeneo ya uchimbaji.
Uchimbaji wa cobalt umekuwa ukihusishwa na masuala ya haki za kibinadamu, alisema Elizabeth Nkosi, mtetezi wa haki za wafanyakazi katika jukwaa la haki za madini la Afrika. Shinikizo hili la utekelezaji linaweza kuwa hatua muhimu, lakini tu ikiwa serikali itaendelea kuwa thabiti na wazi. Na huo ndio mwisho wa habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa Tanganyika TV. Kwa habari nyingine zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook tunapatikana kama Tanganyika TV, lakini pia kwenye YouTube channel yetu kama Tanganyika TV. Hakikisha umesubscribe ili uwe karibu na habari zote za ulimwengu kutokea pande zote nne za dunia. Mimi ni Erasto Mashauri.